Wananchi wilayani Karatu mkoani Arusha wamejitokeza kwa wingi kujipatia majiko ya gesi ya kilo 6 LPG yanayotolewa na serikali kwa kushirikiana na kampuni ya Lake Gas kwa bei ya ruzuku ya asilimia 50. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi hao wameipongeza serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA kwa kuja na mkakati huo ambao wamesema utawasaidia kupunguza gharama walizokuwa wakitumia kununua mkaa.
Kwa majina naitwa Elizabeth Fikalala, nimetokea Bashay, kijiji cha Bashay. Naona jiko la gesi kwangu mimi kwa ona yangu navyoona ninanisaidia kwa maana kwamba kwanza kijiji tunayokaa hatuna kuni, hasa kuni yetu kwanza ni mbaazi iliyoko mashambani, na gesi inanisaidia mimi kwa sababu asubuhi mtoto anapoenda shule unamchemshia chai mapema, hata ukichelewa kurudi nyumbani umetoka sehemu, unapika chakula haraka na inaharakisha kile unachokipika.
Naitwa Rosi, ni mkazi wa jiji Arusha. Kweli tumepata gesi, gesi ni nzuri, tumepata mradi mzuri kwa bei nafuu, tunashukuru.
Naitwa Pascalina, mkazi wa Karatu. Natoa shukrani za dhati kwa ajili ya Mama Samia kwa kutupatia gesi. Asante sana, tumeepukana na kuni na mkaa, tunamshukuru sana.
Kwa jina naitwa Mwajabu Abdalla, naishi Karatu Maliasili. Nimefurahi kupata gesi ya Mama Samia. Tuko vile wa Tanzania tunampenda mama yetu, tunashukuru sana kwa huduma kutupa gesi. Hatutatumia kuni, sisi tunatumia ni gesi tu, tuna furaha sana.
Kwa majina naitwa Neema Baha Marmo, nimetokea kijiji cha Bashay, kata ya Qurus. Tumenufaika na gesi. Gesi hii kwanza kabisa kuni kupata tunapata mbali, na tunashukuru serikali kwa kutupatia gesi. Pia tungeomba wakati ikiisha, yani watufanyie hata namna ya kujaza, hata iwe bei rahisi.
Mimi naitwa Hassan Juma, ni mkazi wa Karatu mjini. Niko najishughulisha na mambo ya ujasiriamali ya kuchoma chipsi hapa Karatu mjini. Kwa hiyo nashukuru serikali kwa kutuletea gesi kwa ajili ya kutumia katika shughuli zetu, inaturahisishia, mazingira yetu ni masafi na ni nafuu kuliko bei ya mkaa. Kwa hiyo ndio hivyo tunaendelea na biashara yetu.
Wakala wa Nishati Vijijini REA unatekeleza mkakati wa taifa kwa matumizi ya nishati safi ya kupikia 2024-2034 ambao ulizinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mwezi Mei mwaka 2024.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.